Zenu ndugu zangu wapenzi watazamaji wa kipindi chenu pendwa cha Goodwill na Jamii.
Tupe watoto Baba na hata wale ambao wanawatunza mahali hapa. Nami mwenyewe Mungu nakuja mikononi mwako tukiomba huruma zako na rehema zako Baba, tusamehe makosa yetu. Tusamehe, sisi ni wenye dhambi, hatustahili mbele zako. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamehe. Utuoshe, utusafishe kwa damu ya Yesu. Zaidi ya yote Mungu, ninakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Kama ulivyowapenda watoto ukawakumbatia ukasema, acheni watoto wadogo waje kwangu wala msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa mbinguni ni wao. Baba, nami nawaleta watoto hawa mikononi mwako Baba, nikikusihi wakumbatie chini ya mbawa zako Baba, ukawafiche adui asiwaone wala asiwakaribie. Chochote ambacho ni kinyume na mpango wako Mungu kisipate nafasi juu ya watoto hawa. Tazama Mungu, hata wale ambao wanawatunza mahali hapa Mungu, nawakabidhi mikononi mwako. Unajua changamoto za maisha ambayo wanazokutana nazo Bwana mahali hapa. E Mungu, kawatie nguvu, kawafariji, kawape moyo mkuu wa kukutumikia wewe Bwana katika hili. Na Mungu, utumishi wao usiwe ni bure mbele zako, ukawakumbuke katika ufalme wako Mungu, ukawakumbuke na ukawajaze yale yote ambayo Mungu anahitaji mbele zako, maana nao ni wanadamu wana mahitaji. Baba, naomba na wenyewe ukawakumbuke, kutana na haja za mioyo yao. Baba, usiwaache. Ninafunika kituo hiki kwa damu ya Yesu, ninazungusha ulinzi wa damu ya Yesu, nikikusihi Mungu kapate kuwainua watu kwa ajili ya watoto hawa, ukainue watu kwa ajili ya kituo hiki Mungu, ukaonekane Bwana, usiwaache, usiwapungukie. Amani yako, furaha, upendo ikatawale. Zaidi yote Mungu, tunafukuzia mbali kila roho za magonjwa, hazina nafasi wala mamlaka, nguvu za giza, nguvu za kichawi na kila aina ya utumwa wa ibilisi ni kimya kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, tunawafunika kwa damu ya Yesu, tunawazungushia ulinzi wa damu ya Yesu. Walinde, watunze, amani yako Mungu ikatawale, furaha na upendo vikatawale. Baba, kwa ndio faraja yao kuu. Katika jina la Yesu nakabidhi mikononi mwako, tukisema asante Mungu maana umesikia, asante Mungu maana unatenda. Sifa na utukufu ni kwako. Tunakabidhi mikononi mwako Mungu. Hata nasi ambao tumeingia mahali hapa Bwana, isiwe ni mara ya kwanza na ya mwisho, bali Mungu ukatupe kibali siku nyingine tena tukaweze kufika mahali hapa Bwana, tukiwa wenye nguvu na afya Baba, tukakuta na toa wenye nguvu na afya Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu tunakabidhi mikononi mwako tukiomba na kuamini,